Ukitaka kutengeneza urafiki na Mungu, ukitaka kutengeneza urafiki na Mungu, kuna nguzo muhimu za kuzingatia, na nguzo hizi ni zifuatazo. Nguzo za urafiki na Mungu. Nakumbuka juzi nilikuwa nafundisha sehemu fulani, nikawa nasema watu wote ni wa Mungu. Huyo mtu awe anaenda kanisani, awe haendi kanisani, awe anamwamini Mungu ama amwamini Mungu, huyo mtu awe ameokoka ama hajaokoka, ni wa Mungu. Kwa maana maandiko yanasema katika Yeremia 32 na mstari wa 27, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo ni nani mtu wa Mungu mwenye mwili? Ukijikuta una mwili, wewe ni wa Mungu. Lakini katika watu wote wa Mungu au watu wote kwa kuwa ni wa Mungu, haikufanyi kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo unatakiwa utoke ngazi ya kuwa mtu wa Mungu mpaka mwana wa Mungu. Kuwa mwana wa Mungu haiwi pale unapozaliwa, hapana. Unapotungwa mimba unaitwa mtu wa Mungu au wa Mungu. Ngazi ya pili, wanatakiwa kutoka kuwa mtu wa Mungu mpaka kuwa mwana wa Mungu. Yasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto au wana wa Mungu, kwa mujibu wa kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Bali wote, Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. So kuna ngazi ya kila binadamu, awe anavuta bangi, awe jambazi, asimwamini Mungu, awe muongo, awe mwizi, awe mpagani, awe kafiri, vyovyote vile, lakini kama ana mwili ni wa Mungu. Wa Mungu kwa mantiki amewekwa na Mungu. Lakini huyo mtu wa Mungu inatakiwa aende kwenye level mpaka aitwe mwana. Wale wote waliompokea aliwapa uwezo. Ndio maana lazima tuwahubiri watu injili waje kuwa wana wa Mungu. Watu wasirizike. Watu wakihubiriwa mitaani utasikia kila mtu ni wa Mungu bwana. Yes, wako sawa, lakini si kila mtu ni mwana. Mwambie mwenzako kila mtu ni wa Mungu, lakini sio kila mtu ni mwana. Kwa maana maandiko yanasema ni wale tu waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. So swala la kuwa mwana linatokana na uwezo, lakini swala la kuwa binadamu linatokana na mamako na babako. Lakini kuwa mwana ni uwezo wa nguvu za Mungu sasa kubadilika, na ni uwezo wa nini? Wa kuchange. Lakini hatuishi tu kuwa mwana wa Mungu. Kuna ngazi nyingine unatakiwa upande pale. Katika grupu hili sasa la wana wa Mungu, kuna ngazi nyingine inatofautisha wana wa Mungu. Unapokuwa mwana wa Mungu unakuwa mtumwa wa Mungu. Ngazi ya kwanza ya mwana wa Mungu ni utumwa. Unaitwa mtumwa wa Kristo, mtumwa wa Yesu. Lakini ukigraduate unaitwa rafiki. Yesu akasema katika kitabu cha Yohana 15, akasema siwaiti tena watumwa bali rafiki zangu, kwa maana mtumwa hajui afanyalo bwana wake, lakini ninyi nimewaambieni waziwazi yale niliyosikia kwa baba yangu. Inatupa picha gani? Inatupa picha hii kwamba kuna watu ambao wanaendelea mpaka leo wameokoka, wana miaka 8, 10, 7, bado ni watumwa. Na ishara ya utumwa ni ipi? Ni kwamba wewe ni mwana unayetumika kwa babako, wewe ni mwana unayefuata kanuni za babako, lakini hujafika eneo mkawa marafiki. Angalia andiko inavyosema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa baba yangu nimewaarifu. Tarudia tena, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa baba yangu nimewaarifu. Tofauti ya mtumwa kwa mujibu wa hilo andiko na huyu rafiki ni nini? Ni kwamba rafiki ana uwezo sasa wa kujua au kuelewa yale ya baba. Kwa nini anaelewaje? Anafunuliwa siri. Kuna tofauti kati ya mshirika mwenzako na rafiki. Watu wote hapa ni washirika, mshirika mwenza, yes. Wote mnafahamiana, inawezekana wote mnafahamu, lakini na hakika wote sio rafiki zako. Rafiki sasa anaanza kuingia kwenye chumba cha kujua nini? Siri. Rafiki anajua obi zako. Rafiki huwa anakuelewa kama uko una hasira au una hasira. Rafiki anajua kabisa hii dalili alionayo huyu mtu, kuna mtu amemuudhi, lakini mtu asiyejua hawezi kufahamu hilo. So urafiki unaingiza hali ya kufahamiana, na nakuhakikishia watu wengi wako ndani ya wokovu sio rafiki wa Mungu.
Ndipo sasa asubuhi ya leo nataka niwafundishe misingi ya kuwa rafiki. Usiishie wewe kuwa mtume wa Mungu. I am a servant of God. Yes, unaweza kuwa ni servant of God but not a friend of God. Na iliyo kuu kati ya hizo nini? Ni kuwa rafiki. Yesu akawaambia wanafunzi, you are no longer my servants, but from today I call you my friends. For what I heard from my Father, I've told you. Nilichokisikia kwa Baba niliwaambieni. Kama Mungu hawezi kuongea na wewe, kama una communication na Mungu, he is not your friend. Leo hii mimi nikisimama hapa nikaanza kusema Mungu jana alikuwa anaongea na mimi, utasikia alikuwa anaongea naye vipi? Tumishi unapenda kujikuza. Yes, it's not your friend. Sasa tutaongea na wewe. So watu wote ambao huwezi kukaa, kuna watu wengine hawezi kuota hata ndoto Mungu anamuongelesha. My dear, wewe ni unamtumikia Mungu. Yes. Umeokoka. Yes, lakini sio rafiki. Maandiko yanasema siku moja malaika wa Mungu wakaenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Naongea na watu kweli hapa? Malaika wa Mungu walipoenda kuangamiza Sodoma na Gomora, maandiko yanasema wakakumbuka yupo mtu anaitwa Ibrahim. Wakasema hivi, twende tukaangamize, tusimwambie Ibrahim. Maandiko yanasema wale malaika wakasema, sikiliza, tutakuwa tumefanya kosa kubwa sana. Twende kwanza tukamwambia Ibrahim kwamba bwana, ukiona moto unawaka kwa jirani ujue sisi tumetumwa. Yaani malaika wanajisikia vibaya wasifanye tukio eneo Ibrahim ajui. Why is a friend of God? Labda nianze dalili za kutokuwa rafiki wa Mungu, ili kila mtu ajijue. Ukishajijua sio rafiki, ndio nikupe sasa jinsi ya kuwa rafiki. Dalili za kutokuwa rafiki wa Mungu: hausikii sauti ya Mungu. Kama husikii sauti ya Mungu, wewe sio rafiki. Ya pili, dalili ya pili, kama wewe sio rafiki wa Mungu, kama huwa una hamu au kiu yako imekauka ya kukaa uweponi mwa Mungu, wewe sio rafiki wa Mungu. Ni rafiki gani ambaye hataki kukaa na mtu na rafiki yake? So kama kiu imekatika, haujihisi. Mimi sisemi kuja ibadani, mimi siongelee ibadani. Yaani una kiu, kaa na Mungu. Kaa na Mungu ni ile, kuna namna nyingi za kukaa na Mungu, aidha kwenye maombi au kwenye kutafakari. Kutafakari neno, kutafakari ukuu wake. Kama una kiu kusema no, ngoja masaa mawili matatu nikamtafakari Mungu, is not your friend, kwa sababu hujawahi kumisi. Rafiki yako akisafiri hata siku tatu unapata tabu. Rafiki yako wa kawaida. Alafu Mungu hauna muda kwenda kumtafuta, ukae naye usikilize. No, that's not your friend. Nyingine, kama uhatarishi maisha yako kwa ajili ya Mungu, it's not your friend. Mimi ninachokujua kwa mara, nishakuona rafiki, nishakuona kwenye gazeti moja wanatangaza mtu ametoa figo kwa ajili ya rafiki yake. Na ile makala ikawa inaeleza jamaa aliingia kwenye mgogoro mzito na wazazi. Alikuwa ni binti amemtolea binti mwenzake. Lakini yule binti akasema rafiki yangu nampenda sana, siwezi kukubali afe, madaktari wanasema anahitaji figo. Akatoa figo. Yuko tayari afe kwa ajili ya rafiki yake. Kwa hiyo nimesema ya tatu, kama huwezi kujihatarisha kwa ajili ya huyo Mungu, kumtetea Mungu, kusimama na Mungu, hajawahi kuwa rafiki yako. Kuna watu hawezi kutukana kwa sababu ya Mungu. Hawezi, huwezi kuwatukana. Kuna watu hawezi kuvumilia kusimangwa kwa sababu ya Mungu. Kuna watu hawezi kusimangwa kwa sababu ya imani. Ukimgusa tu ameacha imani. No, unaacha kirahisi sababu God is not your friend. Lakini Mungu angekuwa rafiki yako, watu waseme, watu wakae vikao, ungeendelea. Leo hii hapa kuna mtu anasali kwa sababu watu hawajakushambulia. Kuna mtu ukimshambulia kidogo tu kuhusu imani kaondoka. No, you are not a friend of God, you are not a friend of ECG. But kama ungekuwa friend, tuacha mengine tunaongelea God leo. Lakini kama ungekuwa rafiki, rafiki huwa hasikilizi unachokisema. Sema chochote kile. Ukimaliza tu anakumaliza sawa, lakini pamoja na yote is my friend. So kama huwezi, unajua kuna watu wa dini fulani sasa kuwataja, wanampenda mtume wao na nabii wao, wale ni rafiki yake, they are ready to die. Uwa, lakini sio Wakristo wengi. Muulize mwenzako, wewe ni rafiki wa Mungu? Hujawahi kusikia Mungu aongei na wewe? Sauti ya Mungu hapa inamaanisha Mungu kuongea na wewe. Hivi tu katika maisha ya kawaida mtu anaweza ukaja ongea na rafiki yake? Wewe unaongea na Mungu lini? He's not your friend. Kiu katika maisha ya kawaida ni kusema nimemiss mtu. I wish nikamuone. A friend hataki kukumbusha kwamba rafiki yako kamwangalie ni mgonjwa, au unaenda kwenye sherehe ya rafiki yako. A friend ndio mtu wa kwanza. Nao tuje kwenye kipengele misingi ya kuwa rafiki wa Mungu. Misingi ni vitu gani ambavyo vitafanya uwe rafiki?
Kumbuka tumesema tunatoka kwenye hatua ya kuwa mtu wa Mungu mpaka unakuwa mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu ana hatua. Unakuwa mwana wa Mungu kama mtumwa, lakini baadaye unakuwa rafiki wa Mungu. Na kuna faida kubwa ya kuwa rafiki wa Mungu. Watu wengi mnalia hapa, na labda niwaambie wakati tunajiandaa na hii somo. Watu wengi mnalia hapa, listen. Wakati mwingine anaweza kuja mtu mwingine akakuombea ukapona. Si kwamba ana nguvu sana. He's a friend. Kwa hiyo akiita mbingu zinajua friend ameongea. Wewe ni nani hakujui? Okay, nitoe mfano wa kawaida. Unaonaje ukienda kuomba kazi sehemu wakakunyima, alafu ukakutana na mtu fulani ukasema, bwana nilikuwa nimeenda kuomba kazi kampuni fulani ya simu. Bwana nimekosa. Kampuni gani? Kampuni fulani. Sio umemkuta bosi yule yuko hivi na hivi. Hey. Yule yuko hivi na hivi. Hey. Bwana jamaa yangu yule, subiri. Halo. Bwana kuna mtoto wa auntie hapo. Hapa nadanganya. Kuna mtoto wa auntie yangu bwana anakuja kuomba kazi hapo hivi hivi. Yule kafeli bwana kufanya vizuri. Bwana mfix fix hapo. Taangalia. Hebu mwezi ujao kuna kitu nataka tunanania hapo tutaangalia. Aje tu. Kama ni ndugu yako basi sina shida. Kwa sababu hata akiharibu na mtu akumuuliza. Mwezi ukija jamaa anapata kazi. Unanielewa? Katika maisha ya kawaida urafiki, hata mbinguni ni hivyo hivyo. Wewe utalia, malaika anasema sauti tunajaribu kujua ni ya nani hatujaelewa. Nafukuza kazi. Wanaulizana malaika, anafukuza nani wewe? Lakini kuna mtu akisema Jehova, ndipo anasema hey, hey, hey. Wait, wait, wait. Kuna nini? Na ndio maana kuna watu wa hivi ni hatari. Hata shetani anajua kita tu kasheshe kimekula kwao. Na ndio maana katika mataifa yote, vuruga mataifa yote, Wayahudi nishawafundisha wakilia. Yaani hakuna kitu kibaya Myahudi akilia, Myahudi yani Myahudi. Yaani as long ni Myahudi. Na ndio maana katika mambo ya ajabu sana, ya ajabu mno, na ambayo hata kama watu hamjui Biblia lakini mnajua historia ya kawaida, Wayahudi washapigana vita za ajabu. Mnafahamu Wayahudi washakupiga nchi zinazowazunguka kwa siku 6. Ni maarufu kama vita ya siku ya 6. Yaani mataifa yote, Jordan, yote mnayojua, Palestina, yote yanayozunguka pale, ikiwemo na Misri, waliokuwa wapiga kwa siku 6 wote. Haya, gesi nchi inayowapiga sasa, kinchi kidogo kinaitwa Israeli. Israeli akipiga kelele. Na ngoja niwaambie ninyi ambao wengine ni wanasiasa hapa, msilete siasa kwenye Bible. Hii nchi za kujifanya nyinyi ni wanadiplomasia ama kujifanya ni wanadiplomasia. Wayahudi hawako sawa. Oh. Utakukufa. Lile taifa achana nalo. Nisha kuna wanadiplomasia hadi baadhi ya nchi. Nashukuru nchi ya Tanzania tumeweka hadi ubalozi wa Israeli. Mungu awabariki sana. Nisha kuna watu wanadiplomasia, tunatoa ubalozi wa Israeli, inaonea watu. Sikiliza, kama una akili, Israeli akimuonea mtu unga mkono. Mungu atajuana nao wenyewe. Maana Biblia inasema itakieni Yerusalemu amani. Biblia inasema na wabarikiwa itakiwe amani. Kwa lugha nyingine wasioitakia amani na walaaniwe. Lile ni taifa la wale ni marafiki. Usiingilie Wayahudi. Hetu Tanzania hapa tunaweza kuomba mvua miaka 10. Myahudi piga tu Adonai hivyo tu. Malaika hoish. Kisarawe. Na ndio maana ukienda nchi ya Israel, siku ukienda utaangalia, ukipiga magoti kuomba kama mbingu ziko hapo, sio kuna nini kule. I don't know kama kuna mtu shaenda Israel. Siku ukienda utaprove maneno yangu. Yaani Israel hata ukienda hoteli utaomba tu. Yaani sio kuna nini. Ukienda kwenye chakula utaomba na yaani unajisikia pray. Yaani kama mbingu iko hapa. Yaani mimi niliprove, yaani kabla hatujatoka kwenye tour, hatujaenda kuangalia vile vyanzo Yesu alipozaliwa. Yaani ile tumeingia tumepelekwa hoteli, mimi nijua hii ni nchi ya Mungu kabisa. Yaani mbingu kama iko hapo kwenye ile nchi wamebarikiwa, nawaambia. Hivyo ndivyo alivyo rafiki wa Mungu. Mungu amemwekea ukaribu hivi. Unajua kuku wanapokuwa na vifaranga, kuku, alafu kuna vifaranga vya bata. Mama wa vifaranga vya kuku akisikia kelele ya kifaranga cha bata haimshtui wala hababaiki. Anajua sauti ya vifaranga vyake. Wapenzi, ngoja niwasaidie. Kelele unazopiga mpaka leo ujibiwi. Leo nakupa jibu moja wapo. You are not a friend of God. Uko kwenye level ya mtumwa. Na mtumwa ana struggle kula. Ni mwana wa Mungu? Yes, lakini level gani? Mtumwa. Rudisha ile andiko watu waelewe. Tusome wote kwa nguvu. 1 2 3.
Now, neno siwaiti tena watumwa inatoa picha gani? Kwamba kuna kipindi walikuwa wanaitwa watu gani? Kwa hiyo ni process kutoka utumwa kwenda wapi? Yaani Yesu kabla hajawaita rafiki alikuwa anawahitaji kwa muda mfupi, kwa muda mrefu. Yaani Yesu anawaita nyinyi ni rafiki, karibia anapaa. Kwa sababu kuanzia Yohana sura 15, 16 na 17, hizi sura tatu Yesu alikuwa anaongea maneno ya mwisho kabla ya kusulubiwa. Mpaka anatoa ripoti, anasema Baba, nimekaa na watu, sasa Baba anaja kwako, Baba mwenye nguvu, anatoa anasema umenipa hawa, na anasema sangu nimekuwa nao, walikuwa ni watumwa, lakini from now on wataitwa nini? Imagine mpaka Yesu anakaa miaka mitatu wale watu wanaitwa ni watumwa. Na alikuwa nao hivi. Wewe je usiomba? Wewe ambao huje kumuona? Na hamwezi kuwa equally treated kama mtumwa, wewe ni mtumwa na mwingine nani? Hamwezi kuwa treated equal. Rafiki ana favor. Unaelewa ninachokisema? Kwa hiyo kuna watu wengi wako kwenye level ya utumwa. Na mimi nataka mtoke hapo leo. Sasa kuna misingi ya urafiki ambayo mambo yanakufanya urafiki wa Mungu. Msingi wa kwanza. Kitu cha kwanza, na hiki ndo cha kwanza, yani kabla vingine vyote. Ukitaka kuwa rafiki wa Mungu, cha kwanza kabisa uwe tayari kutoa uhai na kupata hasara kwa ajili yake. Now you become a friend. Kivipi? Maandiko yanasema kitendo cha Ibrahim kusema amtoe Isaka kilimletea kuwa rafiki wa Mungu. Ibrahimu alimwamini Mungu mpaka akaitwa rafiki. Imani yake ilidhihirika wapi? Alipotaka kumtoa Isaka. So ukisababisha maisha yako kuwa hatari, inakuwekea alama ya urafiki. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anasema huyu ni rafiki yangu asijihatarisha. Huo ni unafiki na huyo hafai kuwa rafiki yako. Unajua kuna tofauti ya rafiki na mwenzako. Watu wengi mna wenza. Mwenza ni partner. Watu wengi mna mapartner wengi, but you have no friends. Partner ni yule mtu ambaye kuna vitu mnashirikiana. Mko kwenye partnership. Lakini rafiki, mwambie mwenzako, mwangalie kabisa. Mara mnapenda na mnavokaa mnapenda kukaa kirafiki. Sasa leo tuone. Mgeukie kabisa mwambie, hivi unaweza kufa kwa ajili yangu? Mwambie mwenzio. Si mnapenda kujifahamu mnakaa wote marafiki. Mgeukie tena mwambie, hivi unaweza kufungwa kwa ajili yangu wewe? Mwambie kwa somo la leo nimeanza kupata mashaka. Wewe uweze hata kuwa shahidi mahakamani. Utajifanya unaumwa. Listen, huwa napenda kuambia watu usiseme fulani ananipenda kabla una shida au kama una dosari au kama una udhaifu. That's not love. Huo ni msisimko. Tena ni msisimko na Coca-Cola. Nataka uone weakness ya mtu, rafiki yako, and then useme I love him, I love her. Nataka uone mtu awe mgonjwa taabani, alafu still uconfess nampenda. Nataka mtu akukosee, still useme nampenda. That's love. Urafiki wenu mlionao wengi hapa ni urafiki kwa sababu mnasoma wote. Urafiki mlionao wengi ni kwa sababu ni jirani. Urafiki mlionao kwa sababu yani sababu za urafiki si za kweli. Rafiki ni pale ambapo utajihatarisha kwa ajili yake. Shika mwenzako mkono. Hivi mwambie, hivi ulishawahi kujihatarisha nini kwangu wewe? Mwambie from today you are my partner, not a friend. Ulishawahi kujihatarisha nini? Pata kilema hapa uone kitakachofuata ITV. Pata kashfa. Pata tu kashfa uone. Wanaombe, wewe rafiki yako ndo yule nani? Tuheshimiane. Kama una rafiki kwa sababu una tabia nzuri, that's not a friend. Huyo sio rafiki, kuna amevutiwa tu. Rafiki ni yule ambaye atakazana katika udhaifu wako, katika shida yako, katika udhaifu wako uwe better, katika shida yako uwe well off. Atajitahidi. That's a friend. So Mungu hawezi kusema ni rafiki yako wewe wakati haujihatarishi. Kuna watu hapa hawezi nyeshewa mvua kwa ajili ya Mungu. Kuna mtu hapa akifika hapa akakuta kanisa limejaa, wanakaa kwenye tenti nje, wanasikia nikaje kwenye tenti. Anachukua gari lake huyo, anageuza. Alafu hata ajua asali wapi, anapita kwenye makanisa anaangalia jaa. Ah, nahisi roho wa Bwana ananiambia nisali hapa. Yeye anachokitafuta ni kuwa comfortable. Lakini wamjuao Mungu wao, waambie wasimame watasali. Waambie wakae watasali. Walale chini watasali. Wako tayari kutoa hata mwili wao kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Wako tayari wakonde. Do you know kwa nini leo watu hawawezi kufunga siku 7? Do you know kwa nini watu hawawezi kukaa siku 3 ajala?
Ana urafiki na Mungu, hawezi, hayuko tayari kukonda, hawezi. Na hivi vitu mbinguni, kwa taarifa yako, listen, mbingu ziko smart kuliko unavyodhani. Mbingu ziko smart, zinajua ya mambo na zinaandika. Zinamjua ni nani alishakutoa sacrifice. Ninachokizungumza hapa kwenye point ya kwanza ni ile anaweza kutoa sacrifice hata kufa au kupata hasara kwa ajili ya ufalme. Mbingu zinaandika, this is a friend of God. Narudia kukuuliza, achana mambo ya marafiki wa kawaida. Kwa Mungu ulishokuja kujihatarisha nini? Waza leo mtu akichukua bunduki hapa akakuuliza chagua Mungu na shetani. Watu shetani atapata wafuasi kanisani kwangu hapa. Kwa haraka haraka no, I will choose God. No, angalia tu kwenye ugonjwa wako mdogo ulivyoacha kusali. Ugonjwa tu. Sembuse risasi. Acha uongo mkubwa, uongo wewe. Kama malaria tu. Corona. Kama Mungu yuko wapi? Kama Mungu yuko wapi? Kama Mungu yuko. Watumishi, yani kipindi hicho watumishi walitukanwa, Mungu alitukanwa. Mungu gani huyu asiki? Mungu gani asiki? Mungu mafua. Mafua tu ushatukana Mungu tayari. Mafua. Mwambie mwenzako mafua. Sasa ukute asubuhi umeamka zimekokiwa. Kaka kaka kaka. Au unafungua gari yako. Kaka unakuta kuna mtu nyuma ya siti. Ah, nasikia wewe unamwabudu sana Mungu. Mwabudu huyo Mungu ufe, usali sala zako za mwisho. Au mkane uwe hai. Nani? Watu wanasingizia jamani hawa. Aka! Sio mie. Ha, watu hao. Nani alikwambia? Najua ni Monica. Monica ananisingiziaga vitu vingi sana. Listen, ngoja niwaambie, naongea tunacheka, but GP kama inaweza kutokea hatari kama hiyo and still unamdeny Mungu, is not your friend. Let me tell you, is not your friend. Mitume hao unaosikia mitume walivyokufa, nikwambie hakuna aliyekufa kwa heri. Wote walikufa kwa ajabu. Wengine walikatwa misumeno mpaka mwisho. Wanakata wanaachia hapa kidogo, nakwambia tuendelee, akamwambia malizieni. Wanamalizia. Petro alisulubiwa, wakaweka miguu juu, kichwa chini. Na unajua mtu akikaa hivi, na sio hivyo tu, na wanapiga misumari mpaka akafa. Wengine waliunguzwa kwenye pipa la mafuta, na walikuwa waunguzi mara moja, wanakuuliza, wanaingiza mguu kwanza. Unaungua mguu mmoja, anakuambia tukutoe. Anasema no, wekeni na wapili. Alafu Biblia inasema hao ndio mashahidi wa imani. Alafu wewe unataka ukakae mbingu moja na Petro. Hakuna. Listen, mambo ya kufarijiana tuache. Nikwambie tu kwa herufi kubwa ujisikie hauendi. Maana hii mbingu itakuwa ina haki. Yaani ukae mbingu moja na mtu aliyeunguzwa. Wakati hapo yani huna nguvu, yani hapo ulipo. Madeni yenyewe, kwani madeni yenyewe Mungu hajakupa. Kama Mungu anitoe kwenye madeni, mimi naacha kwenda kanisani. Mungu ndiye alikuambia uende kikoba. Kwa unamkasirikia Mungu sababu ya madeni. Yeye ndiye alikuambia ukachukue madeni. Hatujawahi kuhatarisha. Kama hujawahi kuhatarisha maisha, nataka nikazanie hii ndio kubwa. Kama hujawahi kujihatarisha maisha yako kwa ajili ya Mungu, au nafsi yako haikuambii kwamba you are ready, God is not your friend. Are you serving God? Yes. Is he your friend? No. Wewe ni mwana wa Mungu? Yes. Kwa sababu gani? Niliokoka. Lakini umefika level ya urafiki? Hapana. Kwa nini? Siko tayari kujihatarisha kwa ajili yake. Mimi nawaambia ikitokea na kutokea hapo watu watakavyomkana Mungu. Alafu ngani niwaambieni kitu kidogo tu, najua wengi mtakiamini wengine hamtaamini, lakini ndio ukweli. Mungu hajaionekana. Ngoja nikupe kitu kidogo tu ambacho kiwasaidie. Mungu haonekani kwa macho binadamu. Mungu tunamuona kupitia watumishi wake. Hivyo hivyo mnavokana watumishi, the same mnavokana Mungu. Mungu katika siku ya mwisho atakavyohukumu atasema nalikuwa na njaa hamkunilisha, nalikuwa na kiu hamkunilisha. Watu watamuuliza hivi, Biblia inasema ni lini ulikuwa na njaa? Akasema mlivyoshindwa kumpa mmoja wapo wa hao mlininyima mimi. Kwa hiyo Mungu anaapia kupitia miili ya watu. Unavokana watumishi the same umeshamkana Mungu. Unasema mimi mtumishi nimemkana ila Mungu namkubali. Ushamuona? Ulikutana naye Kariakoo. So kama huwezi kusimama na kutetea injili, huwezi kusimama na kutetea mtumishi Mungu aliyekupa, huwezi kusimama naye, huwezi kusema unasimama na Mungu kwa sababu Mungu hujawahi kumuona. The same Biblia inaposema kama huwezi kumpenda mwanadamu unayemuona, huwezi kusema unampenda Mungu. Vile vile kama huwezi kumtetea aliyebeba jina la Mungu, huwezi kumtetea Mungu mwenyewe.
Namba 2, misingi ya kuwa rafiki wa Mungu. Kutoa mali. Kama hutoi mali kwa Mungu, is not a friend. Hakuna rafiki asiyetoa kitu kwa ajili ya rafiki yake. Mwambie mwenzako, wewe ni rafiki yangu. Umesha kunipa nini? Na leo nimeonaga urafiki wa aina moja. Kutoa kitu haijalishi kina kiwango gani. Lakini rafiki kama rafiki lazima umpe kitu chochote. Sisemi kukupa kwa maana ya kukufadhili. Hiyo ni issue nyingine. Kwa sababu kukufadhili au kukusponsor inatokana na uwezo wa mtu. Lakini kukupa kutokana na upendo. Ni rafiki gani wewe uliye naye? Mwambie mwenzako, wewe si rafiki yangu. Hivi umesha kunipa nini? Na marafiki wengine wanapewa tu. Alafu nasikia napendwa. Rafiki yangu ananipenda sana. Yaani juzi tumeenda tu kwenye nani? Tumeenda tu kwenye sherehe, yeye ndiye alinitolea hela ya sherehe. Na rafiki wa kweli hata ungekuja leo ukachukua chungwa. Unajua sizungumzii kutoa hela. Sizungumzii kutoa vitu vikubwa. Sawa, vinaweza kuwepo. Nazungumzia kutoa kitu katika moyo wa upendo. Chukua pela, lioshe vizuri, sema rafiki yangu nimekuletea pela. Ndio ninachokisema mimi hapa. Huyu ale akijua limeletwa na rafiki. Wewe unakosa dipela. Wewe unapewa tu. Ngoja nikwambie. Ngoja niwasaidie. Leo naharibu rafiki wa watu hapa. Huyo rafiki yako ambaye hajawahi kuprovide, muache haraka. Wakati ibada inaendelea, block now. Huyu mtu ni hatari sana. Hajakupa chochote. Unajua rafiki yangu bwana, kwenye sherehe yako nilikuwa na wishi hata nikakununulia maua, lakini hela sina, yapo ya kuchuma. Unaweza yachuma ukayapanga vizuri, kama ni rafiki yako utajitoa, utayapanga, utamwambia my friend, atakuelewa sana, njoo uchumi wako, atakuelewa. Wewe sio rafiki, wewe ni muongo. Huwezi kuwa rafiki, huwezi kutoa chochote. Urafiki gani huo? Na kuna marafiki wa upande mmoja hapa ana enjoy tu. Haya, rafiki yako anaumwa, una chochote. Ile kama wakitoa nafasi ya kwamba nani alale na mgonjwa, huo ndio muda wa kuonyesha urafiki wako. Lala pale. Hii nayo inahitaji nini? Lala pale. Rafiki yako aone ule moyo. Kweli huna hela kama rafiki yako, lakini hata kulala pale. Basi rafiki yangu nisamehe, sina chochote. Wakati unauma ninge kutumia vocha, sina. But ile kuwa available. Umetoa muda wako. Rafiki gani huyo anakuambia rafiki kwenye msiba haji? Na kuja kwenye msiba inahitaji nini? Ukija msibani huna hela, Yesu, lakini utaosha vyombo, utafagia msibani. Nawaambia urafiki sio pesa, vipo vitu vingi vya kutoa. Na wewe usijifanye sana mama Msamaria, usijifanye sana Msamaria mwema. Unakuwa na rafiki huyo, huyo ni muuaji. Siku wakitaka kukusaliti, wakitaka kumtumia huyo watakumaliza. Rafiki ambaye hakufanya chochote kwa kisingizio sina hela. No, sio hela. It's not about money. So Mungu hawezi kukuita rafiki wakati kuna kitu hujatoa kwake. Mungu sikiliza, Mungu ni tajiri. Mungu ana kila kitu. Kutoa sisi kwake, anataka tu develop upendo, tuendeleze upendo, upendo uendelee, relationship iendelee. Sio kwamba Mungu hana kitu ndio maana anatakiwa kutoa. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Hao wanaoita marafiki alijitoa kwao kwanza. Wewe unapopenda unafanyaje? Nimeshakuona watu wanasema kwenye upendo ni one sided love. Wewe ndo umsalimie, wewe ndo useme hello, wewe ndo useme umeamkaje, wewe ndo uanze kumwambia I love you, yani yeye ni me too. Siku nyingine anzisha wewe. Na kuna watu wengine unakuta anakuwa na marafiki watano every day taking them out. Sio dhambi, lakini na wewe unawachunguza kuna vitu vidogo vidogo unatakiwa ufanyeje? Sawa, hawana uwezo wa hela kama, lakini kuna vitu unatakiwa uvipime. Kwa nini una rafiki 8 ukiumwa na kujaga mmoja? Mimi ningekuwa na kama wewe ningejifanya naumwa siku moja. Tena natapika, naarisha, nikienda kule nitafanya kwa mdomo, prrr, napima nione ni nani atakayekuja wiki nzima, na kuhakikisha utakuja siku 3 tu. Mwisho atabaki kuna mmoja atakayebaki. Buroko wote. Baki na mmoja buroko, fanya wote buroko. Unatafuta wa nini? Ni andiko la Mithali. Andiko Mithali anasema kuwatafuta marafiki wengi ni kujitafutia uharibifu. Marafiki wengi wapi? Hawa.
Utasikia mwenzangu anaumwa, utasikia wanaanza wao kwa wao. Anaumwa nini? Mzima yule. Mwenzangu nilipokaa pale nilisikia brrr, ile si ya kawaida. Sijui. Tuangalie yetu macho. Utakuta anabaki huyu. Yaani kuna mmoja yeye no matter. Yaani hata angesema unaumwa kansa yuko pale. Daktari aseme maisha yako ni 50-50 yuko pale. Hao wengine tayari umeshaanza. Tayari ndani ya mwezi mmoja shatafuta marafiki wengine. Kwa sababu anajua kwa sababu unaumwa huwezi kuwatoa tena out. Hao sio marafiki. Na washauri, na kuna mtu Mungu anamlenga humu. Tusome wote, soma kwa nguvu. Lakini yupo rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Huwa sio wengi. Sio wengi, nawaambia sio wengi. Hapa mko hapa mnapokea neno, litokea na kunitokea. Lakini umeona huyu jamaa alikuwa na wengi. Unajua nani aliandika hivi? Huyu ni Sulemani alimkuta. Jamaa alikuwa na hela. Nyie mjui kwa nini aliandika hivi? Jamaa alikuwa na hela huyu, mnamjua Sulemani. Kwa hiyo watu wanakuja na party, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya. Hey, wewe siku amemkuta. Na watu hawajui Sulemani mwishoni aliumwa sana, mwe mnasoma Biblia. Biblia inasema mwishoni Sulemani aliugua, aliumwa mno. Sulemani alikufa kwa kuugua sana. Watu wanajua utajiri wa Sulemani lakini hawajui alivyokufa. Jamaa aliugua mno, ndo alijua marafiki na kina nani. Na katika marafiki wa Sulemani alibaki mmoja. Wewe ni mzima? Una gari? Unaweka mafuta? Unawabeba rafiki zako nyuma? Alafu unaniambia ni marafiki? Huwezi kuwajua. Chukua magari yako siku moja yasafirishe, yatoe hapa apeleke Morogoro. Utakuwa unapeleka moja baada ya jingine, alafu unawaambia nimeuza, nimeshiwa. Yafiche yote. Yafiche tu. Alafu kama miezi miwili una gari, utaniambia rafiki yako ni nani? Rafiki mlikuwa nao unawanunulia watu bia. Ukimnunulia mtu bia anasikia asaje mkuu wa jela. Tambatana na wewe gerezani. Wewe rafiki yangu. Urafiki wa watu wengi ni kwa kile anachokipata kwako, sio kile anachotaka kukupa. So, hii ninayozungumza, ukitaka kuwa rafiki wa Mungu, angalia unayotoa zaidi kwake kuliko anayekupatia. Andika. But watu wengi mko hapa leo ni wasimange tu, kwa sababu kuna kitu mnakitaka kwa Mungu. God is not your friend, is not. Lakini rafiki wa Mungu anahangaika, anajiuliza tangu asubuhi mpaka jioni, nimemfanyia nini Mungu? Nimetoa nini? Rafiki wa Mungu anahangaika kwa sababu anamtreat Mungu kama friend. Usimtreat Mungu kama sponsor. Watu wengi mnaenda kwa Mungu kama sponsor, nataka hiki, I need this. Yes, kwa sababu sio rafiki yako. Lakini kwa watu wengine, nilikuwa naambia watu fulani, nikamwambia mimi siwezi kuinama kupiga magoti nimwambie Mungu naomba hiki, naona aibu. Ukitaka kuwa rafiki wa Mungu, angalia zaidi kutoa kwake, sio yale anayokupa. Hii kitu kwanza kuandika, Mungu hujanipa hiki, hujanipa hiki. Kwa nini siku moja usijiulize wewe umefanyaje? Wewe umefanya nini? Haya, hapa tangu asubuhi hapa nikikuuliza nataka Mungu akufanyie, unasema wewe kwa nini asubuhi usije kwa wazo wewe umefanya nini? Before, hebu andika tena. Kabla hujauliza Mungu akufanyie kitu, jiulize mimi nimefanya nini? Ndio marafiki wanavyoishi. Rafiki gani hata huwezi kumfumua mwenzako nywele? Ili afumue nywele mpaka aende saluni. Haya, hujui kusuka na kufumua hujui. Wewe sio rafiki. Haya, huna hela kununua chakula tule. Haya, nimenunua tumekula, hata vyombo huwezi kuosha. My friend is saying thank you so much. The food was delicious. Na sahani uliolia. Alafu huyu jamaa mkoloni. Bora nibaki mkoloni, ila mimi sitaki unafiki pumbavu hivi. Huu ndo maisha ya watu walivyo. Wangependa kuchota kwako. Haja kwangu ni mshauri. Aje kwangu ni muombee. Aje kwangu nimfundishe neno. Aje kwangu nifanye hivi. Ukifika wakati wake kutenda kwako, wewe ni mwizi. Tumishi, tushajua watumishi walivyowezi. Sasa nani mwizi? Kabla hujamuomba Mungu akufanyie kitu, jiulize umefanya nini kwake. Huo ndo rafiki. Kama wewe unaomba tu bila kutathmini, wewe sio rafiki. Haumii. Rafiki kuna kitu, yani rafiki sio kama mnanielewa. Rafiki kuna kitu anawish na yeye afanye kwako ili upendo uwe na balance.
Sio kufanya kitu kikubwa, sio kufanya kitu chenye uwezo, lakini chochote, lakini kinatoka katika upendo, moyo wa upendo wa rafiki. Nimewapa mfano mdogo, unaweza kumla mtu chungwa ukampa kwa sababu ya upendo, lile chungwa ni tamu kuliko angepewa machungwa 100 na maadui zake. Ya mwisho kwa leo, lakini ya tatu, msingi wa urafiki wako na Mungu. Nataka kujenga msingi wa urafiki na Mungu ni kuabudu au kusifu na kuabudu. Rafiki katika hali ya kawaida tutasikia unavyomsema. Rafiki anasemwaje? Rafiki unamsema vizuri. Neno kumsema vizuri kwenye mambo ya Biblia ndio inaitwa kuabudu, kumtukuza. So mtu anajijenga sana kumwabudu Mungu, you become a friend. Na nishawafundisha mfano wa Tribe of Judah. Kuna tofauti ya kuimba na kuabudu. Mimi sizungumzi kuimba, nazungumza kuabudu. Ule moyo unaomuinua, hakuna kama wewe. Kwa sababu mtu akiwa na rafiki huwa anakuwa ni the best. Hakuna kama yeye. Mtu ambaye ni rafiki wa Mungu ambaye let us worship yeye wa kwanza, kwa sababu yani anavyomuona Mungu yeye, yani anatamani amseme dunia nzima imsikie. Maabudu yanadumisha urafiki, yanatubind sisi na Mungu, tunakuwa kitu kimoja. Maabudu, sio kama unaandika, maabudu yanatuleta karibu, na hakuna rafiki aliye mbali. Hata kama yuko mbali, basi mtakuwa karibu kwa mawasiliano. Na njia ya mawasiliano ni maabudu. You don't worship God, which means you are far from him. How do you become your friend then? How does he become your friend? How? Mungu ni rafiki yangu. Uko mbali maili 400. Ukija hapa ndo unaanza Mungu, hebu Mungu nipe uwepo wako. Sio tunapaka maombi ya ajabu. Eti Mungu nipe uwepo. Uwepo wako unatolewa. Mungu nasisikii kabisa upenyo. Huwezi kuwa unamwabudu Mungu afu nasikia sisikii upenyo. There is a problem pale. You are far. Maabudu yanamfanya mtu kuwa karibu. Worship brings you closer to God. Unajifiri Mungu yuko hapa. Na ukishakuwa karibu, ujue ni rafiki, kwa sababu marafiki wanakuwa karibu.